Na mambo vipi?
Bwana fresh kabisa yani.
Mmekuwa na msimu bora sana, una enjoy na Simba yako.
Vizuri sana, niko vizuri. Sina pressure.
Lakini mnaonekana sasa hivi kama mnakata tamaa hivi.
Kwanza cha kwanza hakuna mwana Simba sahihi anayekata tamaa. Hilo ni kuondoa shaka cha kwanza. Na cha pili, sisi ni ubaya ubwela.
Ehe.
Kwa hiyo usije ukamwambia mwana Simba kwamba kuna mwana Simba anayekata tamaa. Ukiona hivyo sio mwana Simba, ni mamluki huyo. Hakuna mwana Simba sahihi anayekata tamaa.
Chasambi ameumiza sana lakini.
Upande wangu mimi ni sehemu ya mchezo. Kwa sababu gani? Mimi waga naangalia zile nani ambazo highlights sijui mnaitaga ambazo zipo kwenye YouTube.
Yeah.
Wachezaji wengi wa nje wamefanya vile. So Chasambi ndio kwanza. Ila Chasambi tu ni kwa ajili ya kutolewa tu labda kutolewa si washabiki wa Simba kisaikolojia na hao wapuuzi. Unaona? Lakini sisi hatuwezi kufikiria Chasambi, sisi tunafikiria mechi ya mbele tunafanyaje basi. Sisi hatumfikirii Chasambi.
Unaamini kampeni yenu ya ubingwa kwa hizi kelele wanazopiga inaweza kuwatoa kwenye mchezo?
Babu, nimekwambia mara ya kwanza anatolewa kwenye mchezo huyo sio mwana Simba, ni mamluki wa Simba. Lakini mwana Simba sasa hawezi akatolewa na makelele. Hii ni kama kumpigia chura, kama kumpigia chura kelele. Wanasemaga sijui kumpigia chura kelele. Sisi hatuwezi kutolewa kwenye mchezo. Kwa mfano hususan mimi siwezi kutolewa kwenye mchezo. Kwa sababu Simba ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Yaani ya mwaka huu inanipa mimi matumaini kwamba mimi ni bingwa. Sina shaka. Na wana Simba na washauri wanenepe. Unaona, wasiwe na pressure, wanenepe kabisa.
Yeah. Kama ulivyonenepa wewe.
Kama kawaida mwanangu, mimi sina pressure na Simba na sina mashaka.
Bwana, kwa maana hiyo unaambia wana Simba
Yaani wanenepe, kwanza usiwe na pressure. Ile kauli ya ubaya ubwela iko pale pale.
Jumanne upo uwanjani?
Kama kawaida tunaua.
Ngapi?
Yaani kuanzia 3 kuendelea kwa sababu tuko naye yule, hatumuogopi sisi.
Mara mwisho lini kumfunga tatu na kuendelea Tanzania Prison? Mimi nakumbuka Mbangula ile.
Kwa mimi sina takwimu nzuri za Simba na Tanzania Prisons, ila mimi mechi ya Jumanne uhakika babu.
Twende kwenye maximum 3 au 4?
3 au 4.
3.
Au 4 kawaida hiyo.
Shukrani sana.
Poa babu.
Bwana mzee wangu, umeshuhudia Simba iliyo bora kwa miaka mingi sana. Simba zimepita zimepita zilizo bora. Miaka miwili miaka mitatu mfululizo hamjapata kombe. Mnaishi kwa maumivu na kejeli za watani. Inaumiza kiasi gani?
Inaumiza kiasi kikubwa kwa sababu Simba, furaha kubwa ya wanachama na wapenzi wa Simba ni ushindi. Kwa hiyo mnapokosa ushindi kwa kweli mkia mnaumia. Kwa hiyo kuumia, maumivu yapo ni kiasi kikubwa, tena kiasi kikubwa kweli, lakini kwa sababu unajikaza, kwa sababu ni mpira, basi unajikaza.
Kimwaga anakucheka kiasi gani ukiwa mnakutana naye pale kwenye kijiwe cha kahawa?
Ile ni vitu vya kawaida kwa sababu ni unani hii ushabiki wa mpira ni vitu vya kawaida. Kwa sababu watu wanasema kutesa kwa zamu. Kwa hiyo inapofika zamu ya kutesa wao, sisi tunakaa kimya, tunawaangalia waongee. Na inapofika zamu yetu basi ni vitu vya kawaida, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa hata watokee kwenye vijiwe kutokana na kutesa, kwa sababu wao wanatesa, ni kweli, kwa sababu ni mpira, ni mchezo wa wazi, kwa sababu wao kila mtu anaona yale matokeo. Kwa hiyo sasa utasema nini? Wewe utakaa kimya.
Simba yenu msimu huu imekuwa ya moto. Ukimchukua Kagoma anafukia mashimo yote, anasukuma mpira mbele. Ukimchukua Ngoma anafukia kila kitu. Achana na Ahoua sasa. Simba yako imekuwa bora sana.
Yes, exactly kabisa. Simba ni nzuri na ile wachezaji wanafurahisha, hata wewe mwenyewe unasikia raha kabisa kuangalia, huku unacheka huku unafurahi, unacheka unaona unafurahi kwa kweli, inafurahisha. Inafurahisha kabisa. Umesema kweli kabisa, inafurahisha na inatia moyo.
Wanatamani ile timu ile ya kwenu nyinyi ingekuwa ya kwao.
Ndio kweli kabisa, kwa sababu wenyewe wanasema wakati mwingine tunamtaka Mavambo. Mavambo angekuja kwetu sisi ingekuwa vizuri
Deborah Fernandez.
Mavambo. Wanafurahi, wanasema yule bwana tungempata sisi pale, au wakimwachia jamaa akija kwetu atakuwa safi, wakicheza na nani sijui na nani, wanataja magalasa yao, basi wanasema akicheza na nani.
Hata nyinyi lakini mnatoa macho kwa Pacome na Maxi, udenda unawatoka.
Vitu vizuri vina ule lazima ukuwekea. Kama kuna kitu kizuri unasifia. Huwezi kuwa unaponda kimoja kwa moja. Kama kuna vitu vizuri unasifia.
Kwa hiyo mnamhitaji Maxi.
Sio sana, kiasi tu.
Pacome.
Sio sana, kiasi tu, kama itatokea kama vile walikuwa wanapomhitaji Chama kila msimu.
Sasa hivi sasa mnahusishwa na ule mtoto Azam, ule Feitoto.
Kitu kizuri nimekuambia, kitu kizuri unakisifia, kitu kizuri huwezi kukiponda moja kwa moja, unasifia.
Ana namba au anakuja kukaa sabu?
Kwa sababu pale watu wako wengi, basi wanaweza wakapeana muda.
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, asante.
Hongereni sana kwa matokeo mazuri mlioyapata japokuwa juzi mmepoteza.
Naam, asante sana kwa hongera. Kwa jina naitwa Bwana Ibrahim Lumumba Simchimba na ni mkazi wa Mbagala Kichemchem, shule ya tawi la mpira na mipango. Mimi niseme kwamba Simba ubaya ubwela, na hili neno ubaya ubwela litachukua sehemu kubwa sana, lakini Simba yetu sisi bado iko vizuri, na hata nimesikia baadhi ya wajumbe wengi wakichangia kwamba Ladack Chasambi vipi ametutoa mchezoni. Hatujatoka mchezoni sisi, ile ni ajali kazini, kama unavyoona hata mtu nyumbani kukosana na mkewe tu kawaida.
Wana Simba mna enjoy sana kuiona timu yenu mnatamani kulileta kombe la shirikisho Tanzania ili tu Mama Samia naye enjoy.
Na hilo unalolizungumza ni ndoto za watu wote na ndio matumaini yetu makubwa. Hata ndugu mtangazaji unaliona hilo. Simba ile ya mwaka iliyopita sio Simba unayoiona. Simba ya mwaka huu ni ya moto sana.
Wao wametoka kwenye kombe la klabu bingwa, nyinyi mmesalia kwenye kombe la shirikisho. Bado wao wanaamini thamani ya wao walipotoka na nyinyi bado nyinyi mko chini.
Unajua baba kucheza na watoto inahitaji nafasi sana. Yaani baba kukaa na watoto anacheza nao mchana au jioni inahitaji nafasi sana. Sasa wao nafasi hiyo hawana. Ila sisi ni mazoea yetu yale makundi, sisi ni mazoea yetu. Yaani sisi tulishazoea. Hatuna mpinzani katika jambo lile. Sio nyumbani, sio ugenini. Wao wameanza kuteseka nyumbani, wakaenda kuteseka ugenini, wakaja kumaliziwa nyumbani.
Simba ikiwa inacheza akikosekana Kibu Dennis Prosper, kuna vitu inaonekana inapoteza.
Hiyo ni sehemu ya mchezo kukosekana kwa Kibu kwa sababu yule ni Mmarekani mkandaji. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tuna mtu kama Mutale, tuna mtu kama Mpanzu pale, tuna mtu kama Mkwala yuko pale, hapajaribika neno. Kuna mtu mmoja pale katikati anatoa pasi za rula kama za mnyosho bwana Ngoma.
Ahoua, wana Simba walio wengi sana wanatamani wakimuona akicheza maybe kama namba 9 hivi, alafu apatikane namba 10 yake wa kumlisha yeye, kazi yake moja tu kufunga. Miongoni mwao na wewe ukiwemo.
Ni sawa kwa sababu ni wote, kwa sababu ni shughuli yake yeye. Kwa hiyo mwalimu ndiye anayejua jukumu lake kwamba amweke wapi. Yule hata mwalimu huko mazoezini akimuona, bwana weka hata namba 9 kama unaweza, anaweza tu.
Mkwala anaangusha wana Simba.
Hapana, Mkwala hajaangusha, maana Mkwala aliwahi kufunga goli moja ambalo kwamba hajawahi kuruka hata mita moja yani. Afunga ngoma ikaingia golini.
Kigoma hiyo au wapi?
Kumbe Kigoma hiyo? Kumbe umejua ombe. Naam.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Shikamoo kwanza mzee wangu.
Mara bwana salama.
Simba yako inafanya vizuri msimu huu, lakini japokuwa sasa hivi Yanga yupo juu pale, maana mshaingiwa na wenge baada ya kumuona Yanga yuko juu, kelele zimekuwa nyingi sana. Nyinyi mnawalaumu wao wanabebwa, wao wanawalaumu nyinyi mnabebwa. Hivi kwa upande wako umeangalia mpira muda mrefu sana wa Tanzania, sio leo wala jana wala juzi, miaka yako ni mingi sana. Hivi hawa marefali wetu wa sasa hivi wako sawa sawa kama zamani au sasa hivi wamezidi?
Kwanza najitambulisha jina langu, naitwa Maulidi Mbijika Matimbo. Simba nini? Simba nguvu moja. Alafu hapa kwanza ukitaka kujua uliza mzee wa Simba.
Mzee wa Simba.
Ubaya ubwela huo. Unasikia bwana? Sasa twende na swali lako.
Swali langu, marefali wa sasa hivi na wa zamani, maana kumekuwa wanaonekana marefali wa sasa hivi kama hawajui kabisa kuchezesha. Lawama zimekuwa nyingi. Je, wewe uliangalia mpira zamani na wa sasa hivi wanafanana kiasi fulani ama kuna matatizo sasa hivi yamekuwa mengi?
Kila jambo inakuwa na wakati wake. Unaona bwana? Kila jambo inakuwa na wakati wake. Unaweza kuzungumza hivyo. Kuna wengine unafuata, mwingine ana mapenzi na klabu ile, mwingine anakwenda na wakati wake, ushaambiwa tu bwana fanya hivi. Lakini kwa Simba kwa swala hilo, fanya ufanyavyo, chuma kitaingia ndani ya goli. Sisi kwa Simba hatuna wasiwasi na hilo. Fanya unavyotaka kufanya, lakini mwaka huu Tunakuomba tena siku tutakapokuja kuchukua kombe, tunakuomba ufike na kombe ufike hapa.
Mapema tu.
Utakabidhiwa kwanza wewe, alafu utazungumza kwako. Hii ndio Simba. Sio Simba ile ukija unakaa una shavu mkononi. Lakini sasa hivi kila utakayemwona, hata mimi ukiniweka mle napiga goli.
Eh?
Hivyo hivyo.
Wakupe namba ngapi mule yani?
Yote utakao, kwa sababu mimi nishacheza mpira. Nishacheza mpira ndugu yangu. Kwa kocha yule. Ah, tafadhali. Sio wao tu wanapeana makocha kama vile mtu anapewa ndazi. Wewe ulipata kuona wapi?
Sio wamemnunua lakini.
Kununua gani ile ni Yanga B bwana. Sasa kumkopea nani?
Kama nyinyi na Costi.
Hakuna wewe Costa miaka mingi tumekosa nao.
Mbona mlienda kumchukua Mgunda kama mmeokota?
Ah, sio hivyo.
Wanasema wamelipa, nyinyi mmechukua Mgunda, wao wameenda kuchukua pale.
Hakuna kitu kama hicho. Unafukuza leo, kesho asubuhi anakuja kocha mwingine. Wamemnunua yule.
Umeona kwanza Balala kocha mwingine kafundisha mazoezi asubuhi, jioni mtu kala sita.
Ah, mpira kwa mechi gani bwana? Ken Gold ana pointi ngapi ile mpaka sasa hivi? Si hapo bado yule.
Lakini nyinyi mlimfunga mbili tu.
Ah, sasa ndio mpira. Hii mpira kuambizana bwana, njoo bwana, wewe angalia hata mwenyewe ushaangalia bwana. Ndugu yangu mpira unapigwa huku kipa naanguka kule. Kwa hiyo hii Simba hii bwana ubaya ubwela. Hatuna matatizo. Magoli ataingia kama ngojea kesho prison. Si kesho kutwa tu.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa hiyo. Prison tutakuta yule mbona mapema sasa alikuwa na pointi zetu 5. Tumezifyonza vyote. Ile ya juzi ile kama bahati mbaya.
Mbangula kasharudi kule.
Mbangula yule kama mtoto mdogo tu yule aliyepata magoli ya kuokota siku zile bwana. Wewe niamini mimi
Au ndo sababu ya Manula mpaka sasa hivi hachezi?
bwana, ile bahati mbaya Manula yeye mgonjwa yule, hatuwezi kuzungumza Manula mgonjwa bwana.
Maana mmelalamika sana magoli ya Mbangula aliyofungwa Manula.
Na hiyo sikutia hofu. Mimi ninachokuambia ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa Simba, ni mwaka huu tunataka tumkabidhi mama kombe la shirikisho. Hiyo ipo.
Mechi ya mtani kesho mnaichezaje nyinyi wana Simba?
Sisi hatuchezi, sisi tunamwangalia tunavyocheza. Sisi hatuchezi bwana. Kucheza anacheza yeye kaka. Kucheza anacheza yeye mwenyewe.
Kuna kauli zinasadikika mnaongea, wao wanaongea na nyinyi mnaongea. Tunacheza mechi zao, wanacheza mechi zetu. Tutakutana tutapokutana sisi na wao.
Wao kama wao ndio mchezo wao. Wao ndio mchezo wao. Au sivyo?
Yeah.
Mbaya wowote akifika nyumbani, yani wewe ukipita tu anasema unamwona yule mtu mbaya. Kwa hiyo wao ndio wanafanya kazi zote. Lakini sisi mpira mguuni. Kocha tunaye, uongozi safi, wanachama safi, mashabiki safi, wachezaji ndio zaidi. Au unamwonaje yule? Kibu mkandaji unamuonaje mtoto? Basi hatuna wasiwasi.
Tumalizie hapa, mchezaji gani ndani ya Yanga unamkubali wewe?
Mimi bwana wote. Wote hakuna baya hata moja alilofanya.
Mchezaji gani ndani ya Yanga unamkubali wewe?
Hakuna hata mmoja pale. Hakuna hata mmoja ndugu yangu. Wala wanaruka ruka tu wale bwana.
Pacome.
Pacome yule naye kwa sababu mtu mzima kama mimi yule. Anaenda na wakati tu yule. Anaenda na wakati. Kama akitaka kuja kwa tutampa nafasi. Tumetoa Chama nani yule? Wewe unaona bwana? Chama kwa anafanya. Chama anatokea benchi. Alikuwa anatokea benchi ile.
Ilivyo kama kawaida wachezaji wa Simba wakenda Yanga ni guarantee kutokea benchi.
Kwetu sisi hiyo bana sidhani. Lakini Chama wakati upo Chama Simba namba 1. Lakini kule dakika ya 88 ndo anaingizwa Chama na kwenda.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante bwana, shukuru.
Asante.